Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV, popote ulipo unatufuatilia mubashara tukiwa hapa katika viwanja vya Maawa. Kama tulivyotoa taarifa hapo awali kwamba leo tutakuwa na jamvi maalumu la hauli, na walillahi alhamdu tumelitandika, na hapa tuko na mudir wa taasisi ya Maawa Islamia Sheikh Salim bin Zubeir akija kutuelezea mawili matatu kuhusiana na historia ya Sheikh Shaban Muhammad Hariri, lakini na historia yake binafsi kuanzia kukutana na shekhe mpaka leo hii ambapo yeye Sheikh Salim Zuberi ni mudiri. Bila ya kupoteza muda kutokana na mambo ni mengi, twende moja kwa moja kwa mudiri wetu wa taasisi ya Maawa Islamia Sheikh Salim bin Zubeir aweze kutupa salam na aweze kujitambulisha, kisha moja kwa moja kuelekea katika kutuelezea machache kuhusiana na Sheikh Shaban, taasisi ya Maawa na yeye binafsi. Sheikh Salim Zuberi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi afya na hali nyingine?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inshallah tupo leo katika kipindi maalum cha Khairia. Wanatamani kujua kuhusiana na wewe na kuhusiana na shekhe. Bila kupoteza muda, tunaomba utuelezee kwa uchache tuweze kupata faida katika hilo inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala khairi khalqihi sayyidina wa habibina wa azimina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Naam. Nashukuru kuipata nafasi hii ya kuweza kutoa machache katika tarehe yangu na tarehe ya Sheikh Shabani, kutoka tulipo kumuona Sheikh Shabani mpaka nikapata masomo haya nilionayo kwake yeye. Kwa ufupi, mimi jina langu kama lilivyotangulizwa kwamba ninaitwa Sheikh Salim bin Zubeir Salim Kitogo. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, mkoa wa Tanga, wilaya ya Mkinga, tarafa ya Maramba. Nimezaliwa mwaka 53. Kaendelea kulelewa na wazazi wangu. Bahati mbaya au nzuri, nimezaliwa mimi nikiwa yatima. Babangu alifariki baada ya miezi miwili tu kuzaliwa kwangu. Nikalelewa na mama yangu kwa utu uzima wake, na mpaka dada zangu waliopokuwa nao ni wakubwa wakachukua nafasi ya kumsaidia mama kunilea mimi, mpaka nikafikia mahala nikaishi nchi ya Bamba, kijiji cha Bamba Pankote ambacho sasa hivi kinaitwa Bamba Kilifi. Kule ndiko nilikochukuliwa na dadangu kwa mzee Majio Buda ambaye ni kaka yake na Sheikh Hussein Buda, kwenda kunilea kule wakati kaolewa na mzee Majio. Nimeingia Bamba mimi ilikuwa ni mwaka 57, bado ni mdogo sana. Nikaa kule alhamdulillah, nikapelekwa madrasa Bamba Marongo, nakaa Bamba Pankote, lakini nasoma madrasa Bamba Marongo kwa Sheikh Saidi Shame ambaye ni mtu wa Marongo pale. Huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Salim Chagulani. Nimesoma pale mpaka nikafungua hija, nikaisoma Qur'ani yote pale alhamdulillah. Wakati nataka kuendelea kusoma, watu wa Bamba Marongo na Pankote kukawa na nizai kidogo ya ikhtilafu za kibinadamu, kawa hawana maelewano. Ikabidi mzee wangu mzee Majio Buda aende kwa Sheikh Saidi Shame amuombe radhi ili niondoke Bamba Marongo nirudi kusoma Bamba Pankote ambayo ni Bamba Kilifi. Sheikh Saidi akakubali na akapewa matano ya shilingi 40, akantilia fatha, akanichukua kwa basikeli yake yeye mwenyewe Sheikh Saidi Shame alhamdulillah, akanipeleka paka Bamba Kilifi, akanikabidhi kwa ndugu yake Sheikh Hassan ibn Khalfan, na yeye ni ndugu yake, wamesoma pamoja kwa Sheikh Muhammad bin Salim. Akamkabidhi akamwambia, nimekuletea huyu kijana, mimi nimemsomesha mpaka hapa na nakuomba na wewe muendeleze. Nikakaa pale kwa Sheikh Hassan bin Khalfani hali ya kuwa nasoma, na nikaanza kusoma na shule pale, maana ilikuwa ni shule ya Muslim. Nilisoma darasa la kwanza pale, la pili, la tatu, la nne, na masomo ya dini yale vitabu Vidogodogo hivi mpaka Idhatul Atfali, mpaka Safinatun Naja, mpaka vitabu vingine, vitabu vingi vingi nikasoma kwa Sheikh Hassan Khalfani akishirikiana na ndugu yake mzee Sheikh Umar Mzola. Wakati mimi niko pale nikafika darasa la nne, nikafanya mtihani nikafaulu kwenda darasa la tano. Bahati mbaya mzee wangu mzee Majio Buda alimwacha dadangu, nikabidi nikae naye, yeye hana mke na mimi sina mke tu, pamoja tunapikiana wenyewe mpaka baada ya muda Mwenyezi Mungu akamkhtari mzee Majio Buda akafariki. Nikachukuliwa na kakaangu anaitwa Idrisa Ibrahim ambaye ni mtoto wa mzee Ibrahim. Kanichukua pale pale, madhali mzee Majio amefariki, usiondoke ndugu yangu, kaa hapa kwangu. Nikakaa kwa mzee Idrisa, na mzee Idrisa naye akanyang'anywa na babake mzee Ibrahim ambaye ndiye alimzaa mzee Idrisa. Akasema huyu mtoto niachie mimi. Sasa ikawa niko kwa mzee Ibrahim na niko kwa mwanawe. Tunakaa vile. Nimesoma pale mpaka ilipofika mwaka 67 niko darasa la 4, nimefanya mtihani kufaulu kwenda darasa la 5. Sheikh Shabani ameshatoka Lamu, ameshakuja Tanga, Makizaro pale. Mimi nikaombewa ruhusa niende nikasome kwa Sheikh Shabani. Kweli Sheikh Hassan Khalfani alikubali, akapewa matano shilingi 40 vile vile, akantilia fata, akanaandikia barua, akaniambia nakupa barua hii Salim, nenda ukasome kwa Sheikh Shabani tu, ambaye ndiye ndugu yangu tumesoma naye kwa Sheikh Muhammad bin Salim. Mimi tarehe yangu nimeanza kwa Sheikh Muhammad Salim, wana walimu wangu wote wametoka kwa Sheikh Muhammad Salim. Sikuteteleka sehemu nyingine. Nikaja kwa Sheikh. Baada ya kufika kwa Sheikh pale nikamkuta Sheikh Ahmad ameshakuja pale kwa Sheikh Muhammad, kwa Sheikh Shabani. Ile siku ya kufungua madrasa mimi nilikwenda, lakini sikuenda kusoma.
Sawa sawa.
Sheikh alikuwa hanijui, nilikwenda ona tu ufunguzi wa madrasa, lakini nikawa nafanya fanya kibarua kupata nguo kwanza. Mpaka nilipopata nguo zangu Ridoch pale, nafanya kibarua Ridoch, kupata nguo za kusomea, alhamdulillah nikaingizwa Muslim pale nisome darasa la 5. Nilipofika pale nikaambiwa ada ni shilingi 150, shilingi 150. Sina baba, ikanishinda ada. Nikasema nimeshindwa kwa sababu ya ada, sina mtu wa kunilipia. Nikabaki kwa Sheikh Shabani, ikawa nimekwenda kusoma kwa Sheikh Shabani madrasa, nikaanza pale. Alipoichukua Sheikh Shabani barua akaisoma, akaiona, akanipokea alhamdulillah. Nimesoma kwa Sheikh Shabani pale alhamdulillah kuanzia mwaka 67. Ilikuwa nimeingia kwa mwaka 67, nimeingia pale ilikuwa ni mwezi wa 7.
Sawa sawa.
Mwezi wa 7 Sheikh Ahmad amenitangulia miezi miwili pale.
Sawa sawa.
Nimesoma pale alhamdulillah, tukawa Sheikh Ahmad ndio mwalimu, ndio mwalimu mdogo. Sheikh Shabani ndio mudiri, mimi ni chini ya Sheikh Ahmad. Nimesoma alhamdulillah mpaka 68. Sheikh Shabani akaanza harakati sasa za kutembelea watu katika miji na vijiji kuwapa dawa. Akawa anaongozana na mimi, ilikuwa ni mwaka 69 mwisho hiyo. Kaanza kwenda kwao Manyinyi kwanza, ambako ndiko alikozaliwa shekhe, kuzungumza na watu wa Manyinyi, akawapatanisha wasiopatana mpaka akakubaliana. Walikuwa kijiji na kijiji hawapatani. Kwa ajili kwa neema za Mwenyezi Mungu Sheikh Shabani akampa kabuli watu wakakubaliana patana. Kuondoka pale tukaenda Magodi ambako ni kwa mama yake. Watu wa Magodi hawapatani. Sheikh Shabani akaenda naye pamoja, wakapatana tu Magodi, akawa alhamdulillah watu wanaelewana vizuri. Sheikh Shabani ndo akafungua madrasa sasa Manyinyi, akafungua madrasa na Magodi. Madrasa ya tatu ikawa ni Pangarawe. Madrasa ya nne ikafuata Gombero na kuendelea. Tulifanya vile mpaka 70, mpaka 71, mpaka 72. Sheikh akaanza kutembelea vijiji vingine. Kila kijiji nilitembea naye Sheikh. Digo nzima yote Sheikh nilitembea naye mpaka pwani huko, Kwale, Vyeru, Mwonga, kote nilitembea naye, Chalikani nilitembea naye Sheikh. Lakini yote anapeleka dawa kwamba tuweni kitu kimoja, tumjueni Mungu, tumjueni Mtume, tuache tofauti zetu tulizokuwa nazo kutoka zamani, tushikamane, watu wasome. Tena Sheikh alikuwa akihimiza anayesoma Zaharau asome, anayesoma Tamta asome. Lakini tujue tukifika katika vijiji vyetu tubaki kwenye ule Uislamu wetu, kila mmoja na elimu yake. Hili neno Sheikh Shabani alikufa nalo. Kumaliza Sheikh, tukahama, tukaondoka, tukaenda mpaka Lushoto.
Mimi na Sheikh Shabani tulikaa Lushoto mwezi mzima, tunatembea na miguu kila kijiji, tunaelezana na wazee mpaka Sheikh Sufiani Mbaru kwake mlimani tukafika. Sheikh Sufiani ametupokea vizuri sana. Akamwambia Sheikh Shabani, karibu Lushoto, na nakaribisha Lushoto kuanzia leo fi dunia wala akhira, hata nikifa Shabani njoo.
Sawa sawa.
Sheikh Shabani akawa anawaeleza watu, jamani, tuweni kitu kimoja, dini haina ukabila, dini haina utaifa, dini haina urangi, dini ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ametuambia sisi, mcha Mungu wenu ni yule bora wenu mcha Mungu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kama Mungu anasema tumewaumbeni mke kutoka kwa mke mmoja, mume mmoja na mke mmoja, na tukawajaalieni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana, lakini utukufu wenu hapa ni mcha Mungu. Atakayekuwa mcha Mungu ndiye utukufu wenu. Basi tukatembea Lushoto nzima mwezi mzima na shekhe, tena ilikuwa ni mwezi wa sita na baridi sana.
Sawa sawa.
Tukarudi shekhe, haikutosha, shekhe akaanza tena harakati za kutembelea tena vijiji vilivyobaki huku mpaka tukamaliza. Alhamdulillah, ikawa imefikia mwaka 80. Tukaendelea na shekhe kusomesha, madrasa zinaanza kuenea, tunafungua madrasa sehemu nyingine sehemu nyingine, mpaka Sheikh Shabani mwaka 89 anakufa, tumefungua madrasa 17. Sheikh Shabani anakufa, tumefanya madrasa 17, anatuachia shekhe. Kifo chake kilitokana na kwenye hadhara, baada ya kutakiwa kwenye hadhara Msongeni kule, bwana mmoja anaitwa Bwana Ahmadi Abdallah Tongenyama akamtaka shekhe ende maulidini. Kwa kweli shekhe alikuwa hali yake si nzuri. Shekhe alipata maradhi, aliumwa, lakini akambembeleza shekhe, twende zetu. Akakataa siku ya kwanza, ya pili, mpaka shekhe akaona afadhali niende. Basi tulikwenda na shekhe akachukua sisi tukafika kule. Katikati ya kuzungumza shekhe pale pale pata akapata mshtuko, tukamwona shekhe anataka kuanguka, tukamshika shekhe na spika yake, tukamnyang'anya spika, tukamchukua tukampeleka ndani. Shekhe akazidiwa, kaja gari, ndugu yake mzee Harira akamchukua akampeleka Manyinyi, shekhe akafariki katika kijiji cha Manyinyi. Lakini harakati nyingi sana ambazo shekhe amekufa, lakini nzuri sana ambalo amelifanya shekhe, tunamshukuru sana shekhe. Harakati zote tunazoziona hapa amezianzisha mwenyewe shekhe. Jengo ile hapa paka kupata kiwanja Sheikh Shabani kapitia, kawaita ndugu zake wote kutoka huko kutoka wapi, wakakutana hapa mpaka akapata kiwanja, na watu wakakata minazi hapa, watu wakafyeka wakachimba mashimo ya miembe hapa, mpaka tukakubaliwa, tukapata kwanza kuweka foundation hapa na Sheikh jenga foundation mpaka kwenye lenta pale Sheikh Shabani, na msikiti kishafika kwenye lenta, Sheikh Shabani Mwenyezi Mungu akamkutari akafa. Jengo lile lilibaki miaka 10 baada ya kufa Sheikh Shabani, na lile nalo kabaki miaka 10 hatuna msaada.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Basi lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, Mungu akaleta kabuli, tukapata msaada wa shilingi milioni 10, tukampa mzee Seif Matambuu, akamwambia pesa zetu hizi tu maskini sisi, tukizibaki nazo tutagombana. Mzee Seif akazichukua akatujengea, akatutilia ghorofa lile na madirisha na milango, akaanzisha na ili hapa. Mzee Seif akaondoka akaenda kwenye shughuli zake huko Kahama, sehemu ya Shinyanga. Tukabaki sisi, tukapata mfadhili wengine, tukatia bati msikiti ule na nini, tukawa ndio tuko hapa sisi tunaendelea mpaka sasa hivi alhamdulillah. Sheikh Shabani kwa mambo aliyofanya ni makubwa sana, hatuwezi kuyazungumza kwa jumla, ni kwa muda mrefu sana, lakini tarehe kwa ufupi ambayo ni hiyo. Mimi na Sheikh Shabani tumekutana hivyo na tumetembea na Sheikh Shabani sana kila mahala, kila mahala, kila mahala, kila mahala, kila mahala. Na mimi nashukuru, mimi nimezaliwa yatima, lakini vitabu vyote Sheikh Shabani anasomesha lakini ananipa yeye.
Sawa sawa.
Ananiambia, Salim, soma kitabu ukimaliza chukua hiki hapa. Simpi mwanangu wala simpi Ahmad. Ahmadi baba yake ni shekhe na vitabu anavyo. Huyu ana baba zake atamnunulia, lakini wewe huna vitabu. Mimi shekhe amenipa kitabu Umdatu Salik, shekhe amenipa Minhaji Talibina, amenipa Fathul Muini, vote hivyo amenipa. Kitabu nilichonunuliwa na mamangu mimi ni kimoja tu, aliuza ng'ombe akanunulia kitabu kinaitwa Sawi. Basi tafsiri ya Qur'ani ndio alionunulia mama, lakini vitabu vyote Sheikh Shabani amenipa yeye mwenyewe.